Kutoka katika jengo la kituo jumuishi cha utoaji wa haki ambapo ipo Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha inayosikiliza shauri namba 27 inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kesi hii ya uhujumu uchumi imeendelea kuvuta hisia za watu mbalimbali. Leo hii kati ya watu waliofika katika kusikiliza kesi hii ni askofu wa Dayosisi ya Mashariki, ni askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Solomon Masangwa aliyefika mapema katika mahakama hii na kuingia ndani kama wananchi wengine ambao huwa wanapata fursa ya kuja kusikiliza kesi hizi. Na wakati Lengai Ole Sabaya akiwa mahakamani, walipeana ishara kusalimiana naye pamoja na watu wengine waliokuwepo mahakamani hapa, na amekaa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa dodoso lililokuwa linamhusu shahidi wa nane upande wa jamhuri. Na baada ya kutoka kasalimiana na watu kadhaa na kuongozana na wakili namba moja anayemsimamia Lengai Ole Sabaya anayefahamika kwa jina la Moses Mauna. Hivi ndivyo ambavyo kamera za Global TV zilivyomulika leo hii Dr. Solomon Masangwa alipofika katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Instagram natumia jina la Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.